Mambo mengi tunayoyapitia tunadhani kwamba ni mwili umehusika, lakini leo nataka nikuambie vitu vingi, asilimia kubwa, siwezi kusema ni asilimia 90 au 80 au 100, lakini asilimia kubwa ya vitu vinavyotokea katika ulimwengu wa damu na nyama, matokeo yake ama madhara yake yanaanziaga kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama utaweza kujua, kudetect vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho, ukavizuia rohoni, ni rahisi sana hivyo vitu visiweze kutokea mwilini. Lakini wanadamu wengi sana, wanadamu wengi, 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 tunapambana na vitu vya mwilini, alafu tunaviacha vya rohoni vinaendelea kufanya kazi. Tunatumia nguvu kubwa sana kupambana na vitu vya mwilini, alafu tunaacha uharibifu unaofanyika rohoni. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu hatujadili na vitu vya rohoni, hatujadili na mlango wa rohoni, ule mlango unaendelea kuwa wazi. Na kwa sababu mlango uko wazi, unaendelea kuleta uharibifu katika damu na nyama. Na kwa sababu hiyo, watu wengi sana wamekuwa wanapata shida sana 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 sana, kwa sababu wanadili na vitu vya mwilini na wakaacha na vitu vya rohoni. Kwa mfano, magonjwa mengi ambayo wanadamu wanaumwa, mengi yao sana asili yake ni rohoni. Na shetani hataki uwe na ufahamu kwamba haya magonjwa usidili nayo mwilini, haya magonjwa kadili nayo rohoni. Kwa sababu gani? Anajua ukija kuwa na haya maarifa ya kujua kwamba hili tatizo ni la kiroho, upambane nalo kiroho, basi umemweza. Kwa maana nyingine, yeye atakuwa tena hawezi kukunyanyasa. Wakati shetani anataka kupambana Adamu amkosee Mungu, hakupambana naye katika mwili, alipambana naye katika knowledge, maarifa. Alipambana naye rohoni. Kuna taarifa aliyosababisha wawe nayo, Hawa awe nayo, aweze kuipeleka kwa Adamu. Alafu Adamu akaileta mwilini, akamwasi Mungu. Na basi wakawa mahusiano wameua. Kwa hiyo shetani anachokifanya siku zote ni kukupiga kwanza ama kutupiga kwanza rohoni. Akishakupiga rohoni, anahakikisha hauna ufahamu kama hili swala ni la kiroho. Anakuacha ufahamu wako uone hili swala ni la mwilini. Kwa hiyo uanze kupambana kimwili, afu kaacha bado mlango wa kiroho uko wazi. Kwa mfano, umesoma kabisa, una vyeti vyote, una degree, lakini hupati kazi. Yaani unahangaika, kila interview unafanya na wanakuambia you are the best student, you are the best candidate, lakini hauitwi kwenye hiyo kazi. Unatoka ofisini na hii na miaka inazidi kwenda. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, hakuna matokeo. Sasa ukiendelea kutafuta kazi, hauendelei kupambana na ishu ambayo imejificha rohoni kwanza. Matokeo yake utapambana sana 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 na muda utakwenda. Na shetani ndio anakitaka. Na shetani kuna muda wa yeye kukukamata, alafu baadaye anakuachia. Utatafuta kazi miaka 20, mwisho utachoka. Alafu utashangaa lile pepo au ule mlango shetani hautumii tena. Kwa sababu gani? Hakuna mtu atakayekuajiri umekaa nyumbani miaka 20 hujaitumia elimu yako. Lakini hapo hapo umaskini umeingia, hauwezi ukafanya chochote, unakuwa tegemezi. Basi maisha yameharibika. Au unatakiwa uanzishe biashara yako ama kampuni yako, lakini shetani anahakikisha haupati huo muda. Unakuwa busy maisha yako yote kukufanya kibarua kuajiliwa. Anakuachia una miaka 70, hauna nguvu tena za kufanya chochote. Sasa leo nataka niangalie namna ambavyo shetani amejificha rohoni lakini analeta tatizo mwilini, na namna ambavyo waliodili na vitu vya mwilini walivyopata shida, alafu Yesu akaja kuwaonyesha kwamba hiki kitu kilikuwa mnatakiwa kupambana nacho rohoni na sio mwilini, na mngeendelea kupambana nacho mwilini, tatizo lingeendelea kubaki pale pale na solution isingepatikana. Fungua na mimi kitabu cha Mathayo mlango wa 17 mstari wa 14. Tasoma mpaka 20.
Mathayo 17 mlango wa 17 mstari wa 14. Biblia inasema hivi, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa. Nataka uelewe. Huyu mtu anamfuata Yesu anamwambia umrehemu mwanangu, manake umponye mwanangu kwa sababu ana kifafa. Halafu anasema hivi, na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Manake huyu mtu anaangukaga motoni na muda mwingine huyu mtu anaangukaga majini. Alafu akasema nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Angalia kitu kingine, huyu mtu anasema wanafunzi wako wamejaribu, lakini mwanangu hakupona, hawakuweza kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mlete huku kwangu. Alafu Biblia inasema Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Angalia hii story. Yesu kabla hajaufikia huu mkutano, huyu mzee alikuja na mtoto wake ana kifafa. Alafu hiki kifafa kinataka kila kinapoona moto ndipo kinapoibuka, na kinapoona maji ndipo kinapoibuka. Maanake kikiona moto ndipo kinapotaka kumuua yule mtoto, na kikiona maji ndipo kinapotaka kumuua yule mtoto. Maana nyingine, kwa tatizo ambalo unalo, shetani ama ibilisi kuna mazingira ameyaweka. Ukikutana na hayo mazingira, tatizo ndo linakuwa kubwa zaidi. Haujawahi kuona mtu akipata mshahara ndipo madeni yanatokea. Akikamata tu fedha ndipo anapata simu nyingi za kwao, nyumbani watu wanaumwa. Ni kwa sababu gani? Lile pepo linajua mazingira haya ndiyo mazingira ya kifafa kutokea. Yaani yule mtoto akiwa anakunywa chai hana tatizo, akiwa anakula chakula cha mchana hana tatizo, lakini ikionekana tu kuna moto, kifafa kinaibuka. Ikionekana kuna maji, kifafa kinaibuka. Maana yake ibilisi kuna mazingira amekutengenezea ya ugonjwa wako kuweza kuwa active. Kuna mazingira ametengeneza hela zako kupotea. Yaani kunakuwa kama kuna alarm kuzimu. Ukishika tu fedha, alamu inalia ti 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 ti. Na alamu ikilia, mama amelazwa. Alamu ikilia, mjomba ameumia mguu. Alamu ukishika tu fedha, mtoto kafukuzwa ada wa ndugu yako, na wote wanakupigia. Siku ambayo huna fedha, hakuna simu ambayo unapigiwa. Ila siku ukishika fedha, simu za kuhitaji msaada ndipo zinapoingia nyingi. Umepanga ukanunue kiwanja, unashangaa ununui tena kile kiwanja. Unasaidia watu. Ni kwa sababu gani? Kuna moto, kuna maji vinaibuka kila mara kwenye maisha yako. Huyu mzee mtoto wake akawa na hili tatizo, na hakujua hili tatizo ni la kiroho. Yeye akawa na dili nalo kutaka mtoto apone. Kwa sababu gani? Kifafa ni ugonjwa wa kawaida kabisa. Yaani ni ugonjwa ambao kila mtu ukimwambia kwamba hili ni pepo hawezi kukuelewa. Kwa hiyo huyu mzee alikuwa anataka maombi sawa, lakini maombi ya ugonjwa. Yaani aambiwe kwa jina la Yesu kifafa potea. Kwa hiyo walikuwa wanadili na kifafa, hawadili na chanzo cha kile kifafa. Biblia inasema hivi, akamwambia Yesu, wanafunzi wako nilileta huyu mtoto wangu, lakini walishindwa kumponya. Angalia mstari wa 16, nikaleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Baba yeye bado anaamini tatizo la mtoto wake ni ugonjwa, sio nguvu ya giza. Na shetani anafurahi sana huyu mzee alipokuwa hamuoni shetani ila anaona kifafa.
Kwa hiyo wanafunzi walipoletewa mtoto walikuwa wanadili na kifafa, hawadili na pepo la kifafa. Kwa maana nyingine, wana silaha, lakini sehemu ambapo wanatuma zile silaha sio sehemu sahihi ya adui alipo. Adui yuko Dar es Salaam, wao wanapiga Dodoma. Adui ni pepo, wao wanadili na ugonjwa. Kwa maana nyingine, wanapoombea mtoto anapata ahueni, lakini kesho ugonjwa unarudi pale pale. Ni kwa sababu gani? Walikuwa wanadili na ugonjwa, hawakudili na chanzo cha ugonjwa. Swala ni la kiroho, wao wanalipeleka kimwili. Manake hata huyu mzee inawezekana alizunguka kwa madaktari wote, inawezekana alizunguka hospitali zote, lakini bado tatizo la kifafa lilikuwepo pale pale. Wengi katika haya maisha tunadili na vitu kwa kutumia akili na mazingira yetu yanavyotuambia. Tunaambiwa hivi, hiyo HIV kuna dawa ya kutuliza wadudu, huwezi ukapona. Ni kwa sababu gani? Tunadhani swala lako ni la kimwili, lakini ni la kiroho. Kwa sababu ukiangalia kwenu kuna tendency, watu wakifika umri fulani lazima waume huo ugonjwa. Kuna familia ambayo kansa ni tatizo la familia nzima. Kuna familia ambayo kifua kikuu ama kisukari ni tatizo la hiyo familia ya kuanzia hapo. Wengine watu kuchanganyikiwa ni tatizo la familia. Unakuta familia hii, kwenye huyu familia kuna mtoto mmoja atakuwa kichaa baada ya muda fulani. Lakini ukiuliza unaambiwa hata baba mkubwa kuna mtoto wa namna hiyo, lakini babu naye alikuwa namna hiyo. Kwa hiyo watu wanadili na vitu physical. Ni vizuri kudili na vitu physical, lakini angalia chanzo ambacho kiko nyuma ya kile unachodili nacho. Kwa sababu kisipoondoka mtoto atatulia, lakini akiona moto na maji kifafa kinarudi tena. Maana yake nini? Huu ugonjwa utakuwa unasubiria. Ukichaa unaweza ukatulia hata miaka 10, lakini kuna mazingira yatafika, lazima spirit itapiga kelele kwamba haya ni mazingira ya mimi kuweza kuinuka na kuweza kufanya kazi. Maana yake wanafunzi wa Yesu walikuwa wanadili na kifafa, hawakuweza kutambua pepo lililokuwa katika kifafa. Na yule mtoto alikuwa anaanguka kawaida. Kwa sababu gani? Kuna ugonjwa wa kifafa ambao madaktari wanauelezea unasababishwa na vitu 1, 2, 3. Kwa hiyo na wao walikuwa wanasikiliza watu wanavyosema, wanadili kama vile watu wanavyowaelezea. Kumbe wanashindwa kujua kuna nguvu ya ziada nyuma ya kitu unachokiona. Swala la kujiuliza, kwa nini hauolewi? Ni swali zuri sana. Kwa nini umesoma vizuri mdada? Kwa nini wewe ni mrembo mzuri sana? Kwa nini kila mwanaume akija unaona hana viwango vyako wewe ambavyo unastahili awe mume wako? Je, ni wanaume wote hawana viwango? Utakuta kujua tatizo alipo kwa mwanaume. Tatizo liko kwako. Kuna nguvu ambayo imejificha inayowafukuza wale wanaume. Kila inapofikia swala la kusema sasa yule mwanaume anasema ninaingia hatua nyingine ya kwenda kumvesha pete ya uchumba, kuna kitu kinatokeza. Ni kwa sababu gani? Swala lako ni la kiroho, sio la kimwili. Lakini pia kwa mkaka, unasema nitaanza, kwa mfano maendeleo, unasema nitaanza kujenga hivi karibuni, nitafanya hiki na hiki. Una mipango mizuri sana, lakini hakuna mpango hata mmoja unaweza ukatekelezeka kwenye maisha yako. Ni kwa sababu gani? Unadhani una upungufu katika kuwaza na kufikiri, lakini swala lako sio la katika kuwaza na kufikiri. Swala lako limekaa kiroho. Kuna pepo liko nyuma, kuna nguvu ya giza iko nyuma isiyoonekana, ina twist mawazo yako. Inapoona kuna wazo zuri ambalo litamletea Mungu utukufu, lenyewe lina twist. Na hawakuambii kwamba sasa hivi sisi tunakubadilishia mawazo, ama sasa hivi sisi ndo tunaibuka kuwafukuza hao wanaume. Hawakuambii, ila kuna reaction inatokea unafanya. Na ukishafanya majuto yanakuja baadaye, tayari umeshapoteza kile kitu. Kuna mtu nilikuwa naongea naye, hawezi kukaa bila kukopa. Hawezi kukaa bila kukopa. The moment ninaomba naye, nikajua hili ni tatizo la kiroho. Nilipodili na tatizo la kiroho, spirit ikapanda, ikaanza kuongea. Ikasema sio kwao, sio kwake tu. Kamuulize mama yake. Mama yake ana hela lakini hawezi kukaa bila kukopa. Lakini usimuulize mama yake, muulize bibi yake aliyefariki, alifariki na madeni. Kumbe hii roho Ipo kwenye familia yao na imetoka kizazi na kizazi, imemfikia mpaka yeye. Ana kazi nzuri, ana kila kitu kizuri, lakini madeni hayaishi kwenye maisha yake. Kumbe kuna roho nyuma. Yeye anapambana na kufungua biashara hii, anapambana kufanya hiki, kufanya hiki, kufanya hiki. The moment anavyopambana, anapambana kimwili, anaacha ile roho inaendelea kufanya uharibifu. Wakamletea Yesu. Yesu alipoangalia akajua hili tatizo ni la kiroho. Cha kwanza anawaambia, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akaangalia akaona, mbona ni tatizo dogo? Mbona mnasababisha hili pepo lionekane lina nguvu ndani yake? Ni kwa sababu mnadili na vitu ambavyo mnaacha chanzo nyuma yake. Na kama chanzo kimebaki hakijaondoka, tatizo haliwezi kuisha. Tatizo litabaki pale pale maisha yake yote kwa huyu kijana. Yesu akaambia wanafunzi wake, niliwaambieni namna ya kudili na matatizo kama haya. Maanake Yesu anawaambia wanafunzi wake, niliwaambieni msidili na kitu ambacho mtu anakisema. Baba anasema ni ugonjwa wa kifafa. Msidili na kitu anachokisema baba, kwa sababu yeye upeo wake unaona kifafa. Lakini ninyi, nimekaa na ninyi, nimewafundisheni vitu vya kiroho. Nimekaa na ninyi, nimewaelekezeni mdili na chanzo, msidili na tatizo. Kwa sababu ukiliondoa tatizo, hujaondoa chanzo. Chanzo bado kitaleta tatizo. Ili uweze kusababisha maji yasitoke, usikate bomba. Kwa sababu yakija bomba lingine maji yataendelea kutoka. Nenda kwenye chanzo, kaharibu chanzo. Ukiharibu chanzo, huna haja ya kukata bomba, maji automatically yatakata. Sasa wengi tunakata mabomba, tunadhani tumeondoa tatizo. Kumbe bomba lingine linaweza ikaja kuungwa, maji yakaendelea kutoka. Na ndio maana serikali inapiga kelele nyingi sana, inasema tusiharibu vyanzo vya maji, kwa sababu tukiharibu chanzo hatutaweza kupata tena maji. Kwa maana nyingine, katika nguvu za giza, tusipodili na chanzo cha ile tatizo, ambazo ni nguvu za giza zilizojificha hazionekaniki, tutaendelea kuwa na kutibu tatizo, lakini tatizo litaendelea kila siku kuwepo. Kwa sababu gani? Utaondoa kifafa leo, kesho kuna chanzo cha kifafa, kifafa kingine kinarudi. Unarudi mshangaa, unashangaa mtu amepona leo, baada ya mwakani tatizo lile lile linarudi tena. Ni kwa sababu gani? Tulidili na tatizo, hatukudili na chanzo. Tungekausha chanzo, tatizo lingeondolewa. Ninakwambia matatizo mengi wapendwa unayopitia, ugonjwa unaopitia ni kwa sababu chanzo hakijaondolewa. Kukosa kwako kazi, wengi, mbali na uzembe, mbali na elimu, chanzo, kuna pepo nyuma limeapa, kuna mzimu umeapa kwamba huyu hatapata kazi. Ama kuna mwingine akipata kazi hawezi kukaa katika hiyo kazi, ataacha hiyo kazi, atafukuzwa kwa mizengo, halipwi, anaondolewa. Sisi tunaomba upate kazi, unapata kazi nyingine, lakini the same tatizo linaendelea. Ni kwa sababu gani? Hatukudili na chanzo, tumedili na tatizo. Kwa hiyo chanzo kinaendelea kuwepo pale pale, pepo linaleta tena kufukuzwa tena na kuondolewa kibali chako. Unafukuzwa tena, unapata kazi nzuri, tumekuombea, milango inafunguka, unapata kazi. Kumbe tuliomba kupata kazi, hatukuondoa tatizo, hatukuondoa chanzo cha tatizo. Kwa hiyo tatizo linaendelea kuwepo kila siku. Kila mwaka unafukuzwa, unakaa nyumbani miaka mitatu, unapata tena kazi, unakaa nyumbani tena miaka mitatu, unapata kazi. Inakuwa ni mchezo ule ule. Leo umepona kifua, baada ya muda kinaibuka kitu kingine. Ni kwa sababu gani? Tuliombea kifua, hatukukausha chanzo cha magonjwa kwenye maisha yako, na magonjwa yanazidi kuja. Yesu akasema, mleteni kwangu. Na walipomleta Yesu akamkemea pepo. Angalia, Baba anasema wasiweze kumponya. Baba anadili na ugonjwa ili aweze kuponywa. Yesu hakukemea kifafa. Yesu alikemea pepo. Mstari wa 18, Biblia inasema Yesu akakemea pepo. Sio Yesu akaponya kifafa. Yesu akakemea chanzo. Yesu akakikausha chanzo. Yesu akakiondoa chanzo. Manake Yesu alirudi nyuma, akaenda akakiona kifafa, afu akaona nyuma ya kifafa kuna pepo limekaa la kifafa. Kwa hiyo Yesu akajua kabisa, nikilifukuza pepo la kifafa, Automatically kifafa kinaondoka. Bibi yangu inaniambia, naye akamtoka yule kijana akapona. Kumbe uponyaji ulikuwa ni wa mwisho baada ya kukemea pepo, sawa? Baada ya kulitoa pepo ndipo uponyaji unakuja. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walienda stage ya tatu, walikuwa wanadili na kupona, lakini hawakuwa wamemtoa wala wamelikemea pepo. Kwa hiyo walidili na uponyaji wakati kumbe pepo hawakuweza kulitoa. Na hapa ndipo mambo mengi unakutana na psychologist. Ni vizuri kabisa, hawa watu ni wazuri. Anakuambia ni kwa sababu CV yako haijaandikwa vizuri, ni kwa sababu Kiingereza chako kina shida, inabidi uende English course ukasome how to present yourself. When you get into the interview, you know how to present your CV. Then unajua Kiingereza mpaka Waingereza wenyewe, na bado kazi upati. Na kuna mwenzako ametoka kijijini huko, Kiingereza chake ni kile cha kuunga cha dictionary. What is your name? My name is, na anapata kazi. Unadhani kuolewa ni uzuri? Unanunua kila aina ya vipodozi, unanunua kila aina ya makeup inayotoka, alafu kuna mwenzako anatumia mafuta ya nazi tu na Vaseline anapaka kichwani, hana hata perfume, lakini anatolewa mahali. Wewe hutolewi mahali. Ni kwa sababu gani? Ulidili na kifafa, haukudili na pepo. Mwenzako aliacha kifafa akadili na pepo, kifafa kikaondoka automatically. Leo tunataka kuondoa vyanzo, hatuna kazi nyingine, tunadili na pepo, hatudili na kifafa. Tutaondoa chanzo, tutadili na chanzo, tutaondoa pepo la kukosa kazi, tutadili na pepo la magonjwa, tutadili na pepo la uvivu, tutadili na pepo la spiritual husband, tutadili na mapepo, tutadili na vyanzo, kwa sababu tukidili na vyanzo automatically kifafa kinakuachia. Yesu akamwambia hivi, mleteni. Akasema, we pepo, achia. Sekunde, kitu ambacho kilikaa miaka na miaka kwa yule kijana kinaondoka kwa sekunde. Kwa sababu gani? Shetani akijua unajua, hawezi tena kukaa kwenye mwili wako, anakuachia. Shetani hawaachii watu kwa sababu watu hawajajua kwamba ndani yao kuna shetani. Shetani hawezi kuruhusu upate kazi. Kwa sababu gani? Bado hujaweza kumjua shetani yupo katika kutafuta kwako kazi. Shetani hawezi kuruhusu uingie kwenye ndoa kwa sababu shetani anaona hujaona kwamba yeye ndo tatizo la kutokuingia kwenye ndoa. Hawezi kuondoka. Lakini the moment unajua huyu ni shetani, the moment unamkemea, anajua kwa sababu ushamjua. Ukijua panya amejificha kwenye kabati, hautadili na kwenda kumtafuta kwenye makochi. Utakwenda kwenye kabati na unajua yuko katika kabati la pili. Utaondoa makabati yote, lile kabati la pili utalichukua, utaenda kuliweka nje, utalifungua, atatoka, utamuua. Lakini usipojua kuna panya ndani, utaharibu vitu vingi. Panya amebaki, amejificha. Ndivyo shetani anavyofanya kazi kwenye maisha ya watu. Anajificha ndani yako, usiweze kujua ni yeye. Anacheka, anakunywa na soda, anafurahi. Ni kwa sababu gani? Wewe unahama hospitali hii, unaenda hospitali hii, unaenda hospitali hii, unaenda hospitali hii, yeye amejificha. Unapona hiki, analeta ugonjwa mwingine. Kwa sababu gani? Panya yuko ndani. Panya amejificha. Tudili na panya leo. Tukimuondoa huyu panya, nyumba yako, nguo zako hazitaliwa tena. Tukidili na huyu panya, makochi yako hayataliwa tena. Tukidili na huyu panya, kifafa kimeondoka. Yesu akasema hivi. Biblia anasema akapona tangu saa ile. Kwa hiyo huyu kijana alikuwa anapata ugonjwa, anaendelea na mateso, ni kwa sababu kuna ufahamu, uelewa watu walikuwa hawana. Kumbe kadiri ambavyo hatukupi maarifa ya kupona, ya kutoka kwenye tatizo lako, kila siku unaendelea kuugua, kila siku utaendelea kupata shida. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hakuna maarifa sahihi ambayo yaliingia ndani ya moyo wako. Siku ambayo utayajua maarifa sahihi kama siku ya leo, kuna kitu kitaondoka kilichokaa miaka na miaka. Kuna kitu kitaondoka kwako ambacho kimekaa tangu historia ya babu yako. Ni kwa sababu gani? Leo tunamweka shetani wazi.
Leo shetani tunamwambia hivi, hatudili na kile ulichokisababisha. Leo tunadili na wewe panya, tunadili na wewe pepo, tunadili na wewe jini, tunadili na chanzo katika hilo hekalu la Bwana, katika hiyo nyumba ya Bwana. Hatutakemea huo ugonjwa, tutakemea pepo lililoleta ugonjwa. Hatutakemea upate kazi, hatutakuombea upate kazi, tutakemea kwanza nguvu ya giza inayozuia usipate kazi. Hatutakemea uache sigara, tutakemea nguvu ya giza inayoleta kiu ya kuvuta sigara. Tukiondoa ile nguvu ya giza, automatically hautapenda kuvuta sigara. Sitasema leo usiote ndoto umelala na jini mahaba. Mimi nitadili na jini mahaba. Nitadili na jini mahaba. Nikidili na jini mahaba, hiyo ndoto ya kulala na jini mahaba hutakuwa nayo. Ni kwa sababu gani? Nimegusa chanzo chao, nimegusa mto wao, nimegusa sehemu ambapo wao wanatokea, na kwa sababu hiyo nimegusa chanzo chao, ni lazima wakuachie. And that is a principle. Sitadili na kifafa, nitadili na pepo la kifafa. Yesu akakemea pepo. Alipolikemea, alipolitesa, anaposema amekemea akalitesa, pepo likamtoka. Manake pepo alikutoka kwanza mpaka limekemewa. Nguvu ya giza kwako imekaa kwako miaka mingi, unadhani itatoka kirahisi? Cha kwanza lazima nitie moto wa Roho Mtakatifu, ule moto ulao, huo moto unakwenda kuunguza. Pepo likishaungua lenyewe litasema ninataka kutoka. Mtumishi, ninataka kutoka, msiniunguze tena, ninaungua, ninataka kutoka. Lenyewe ndo litasema ninataka kutoka, alafu tunaliamuru litoke. Likitoka, tatizo lako linakuwa mwisho. Lakini pepo lisipotoka, tatizo lako haliwezi kuisha. Kuna vijana wanatamani kuacha masturbation. Ni waimbaji wazuri, wanapiga bass guitar. Wengine wanashika kamera. Wengine wanarekodi audio. Wanatamani kuacha masturbation, hawawezi kuacha masturbation. Kwa sababu gani? Wanadili wanajaribu kwenda kwa wanasaikolojia, kwenda kwenye maombi waache masturbation. Anatoka pale, anakimbia nyumbani. Addiction haiwezi kutoka. Kwa sababu gani? Kuna pepo nyuma ya hiyo addiction. Tukidili na hiyo addiction, tukidili na pepo la hiyo addiction, pepo lina sizi. Likisizi, ile nguvu ya kufanya masturbation inaondoka. Kuna mapepo ya addiction mbaya, madawa ya kulevya. Tusidili na madawa ya kulevya, tudili na pepo lililokuwa nyuma ya hiyo addiction ya madawa ya kulevya. Tusidili na bangi, tudili na pepo linaloleta hamu ya kuvuta bangi. Tukiweza kuliondoa lile pepo, hiyo hamu inakata na automatically huyu kijana anainuka. Kitu kingine cha mwisho, wanafunzi wakamwambia Yesu, inawezekanaje? Wakamwita faragha, mbona sisi tumejaribu haikuwezekana. Yesu akamwambia hivi, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kumbe wewe unaitakiwa kuombea, inatakiwa uwe na imani. Inawezekana unayemuombea hana imani ama imani yake ni ndogo. Wewe unayeomba kama mimi Pastor Godfrey, imani yangu ni kwamba hata kama wewe uamini, imani yangu inaweza ikakusababisha ukapona. Yesu akamwambia hivi, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Sio imani yake. Ninyi wanafunzi hamkuwa na imani, hamkuwa na maarifa, hamkuamini kwamba kwa jina langu mnaweza mkaliondoa ili pepo. Leo ninataka nikwambie hivi, kama hauna imani, chukua imani yangu mimi kwamba hiki chanzo leo kinaondoka. Hiki chanzo leo kinaondoka. Hiki chanzo leo kinaondoka. Hili pepo linaloleta magonjwa nyumbani kwetu leo linaondoka. Kama uamini, wewe chukua imani yangu mimi. Sema hivi, ninasimama kwa imani ya Pastor Godfrey. Chanzo cha mimi kutokupata kazi leo kinaondoka. Chanzo cha mimi kutokupata mchumba leo kinaondoka. Pepo linalonizuia nisionekane leo linaondoka. Amini ninachokuambia, kwa sababu kwa kuamini kwako inaenda kuwa kwenye maisha yako. Vitu vya kiroho ni vitu vya kiimani. Utakapoamini ninachokuambia, kuna uwezekano mkubwa sana Mungu kukufungua. Watu watauliza siri yako ni nini? Afu utaambia siri yangu ni imani. Nilimwamini Kristo kupitia mtumishi wake. Nilimwamini Kristo kwa sababu nilisikia neno lake, na nilipolisikia neno lake nikafunguliwa.
Ninakwambia leo nina kazi ndogo sana. Na leo kazi yangu ni nyepesi kwa sababu umelielewa somo. Umeelewa leo tunaenda kudili na chanzo, tunaenda kudili na pepo la kifafa, tunaenda kudili na pepo la addiction, tunaenda kudili na pepo la kichwa, tunaenda kudili na pepo yote. Leo tunaenda kudili na nguvu za giza. Kwa hiyo ukipiga simu au ukiandika message leo, sema hivi: leo chanzo changu cha kukosa kazi kinaondoka. Chanzo changu cha magonjwa kinaondoka. Tunaposema chanzo, manake zile nguvu za giza, au unasema nguvu ya giza ama pepo lililo nyuma ya maumivu katika kiuno changu leo liondoke. Simple. Pepo lililo nyuma ya kukosa kwangu kazi leo linaondoka. Pepo lililo nyuma ya uvivu leo linaondoka. Kwa sababu gani? Tukiliondoa pepo, kitu ambacho unapitia kinaondoka automatically. Ama sema chanzo. Chanzo kilichokaa kinachosababisha nisiweze kuonekana na watu leo kiondoke. Chanzo kinachosababisha nishindwe kuingia kwenye ndoa leo kiondoke. Chanzo kinachonizuia nisipate watoto leo kiondoke. Chanzo kinachosababisha miguu yangu ivimbe leo kiondoke. Simple as that. Ni rahisi kama ninavyosema mimi. Tukiweza kukubaliana leo kwa pamoja, upande wangu mimi na upande wako wewe, kwamba tunaenda kuondoa vyanzo vyote, nitakapoingia kwenye maombi nitatamka tu, pepo linaloshikilia miguu liachie, pepo linaloshikilia akili liachie. Hivyo nitaongea hivyo kwa sababu ninajua ninachokiongea. Ninaongea kwa imani, situmii nguvu, ninatumia mamlaka. Ninatumia mamlaka kwa sababu hayo mamlaka Mungu ameweka ndani yangu, na ameweka ndani yangu ili wewe uweze kuwa huru. Na kwa sababu hiyo wewe kupona ni lazima, wewe kuwa mzima ni lazima, wewe kuinuka na kutembea ni lazima. Kwa sababu gani? Mimi na wewe tunaenda kudili na chanzo. Nitaanza kuweza kumwambia dada hapa studio, niweze kupokea simu zako, niweze kupokea na meseji zako, nisikie ni maombi gani unataka niende kwenda kufanya. Anza na neno, chanzo changu cha magonjwa leo kinaondoka. Mtumishi wa Mungu, nimejua chanzo changu cha mimi kukosa kazi leo ni mwisho. Chanzo changu kinachosababisha nikose kuingia kwenye ndoa leo ni mwisho. Chanzo changu cha kusababisha fedha nipoteze leo ni mwisho. Ukisema kwa namna hiyo, ninajua umenielewa. Nitakapokwenda kuomba, imani yako na imani yangu tukiunganisha, lazima Bwana afanye. Amen.
0758719632, 0758719632 ndio nambari ambayo unaweza ukashirikiana nasi kwa kutuma ujumbe wa maandishi au kupiga simu yako moja kwa moja ukianza na neno chanzo. 0758719632, 0758719632. Hiyo ndio nambari ambayo unaweza ukashirikiana nasi kwa kupiga simu, lakini pia kutuma ujumbe wa maandishi ukianza na neno chanzo. 0758719632. Huyu anasema pepo lilopo nyuma ya maisha yake linalomfanya asipate mafanikio leo ni mwisho. Huyu anasema shalom, anaomba umtajie namba ya mchungaji. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, kwa majina yake anaitwa Tumaini Athmani, anasema kutoka Mpwapwa. Anasema naomba muombee, kichwa kinamuuma sana, Mungu awabariki.
Huyo mpo hapo tulisema anza na chanzo. Sasa kichwa, inawezekana nikakuombea kichwa, lakini chanzo kinachosababisha kichwa kama kitaondoka, pia kesho unaweza ukaumwa tena kichwa.
Sawa, halo kwenye laini ya simu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, sauti ya nani kutoka wapi?
Mimi niko Ilazo, na ila tu nataka nimwambie mchungaji asante kwa ufahamu ambao ametupa.
Amen, amen. Ubarikiwe baba yangu.
Mungu akubariki sana sana sana, kwa sababu ufahamu huo tumefungwa katika ulimwengu wa roho, hatujui, ila tunadili na lile tatizo, kumbe ipo shina.
Yes, tutadili na chanzo leo.
Amina, Mungu akubariki.
Amina, naye ubarikiwe sana mtumishi.
Sawa, 0758719632. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, mtumishi, chanzo chake kutokuingia kwenye ndoa leo kitaondoka.
Amen.
Huyu anasema mchungaji anaitwa Joyce Mwinje kutoka Mloa Bwawani. Anasema naomba maombi, mguu unamuuma sana.
Dada yangu, tumesema chanzo, tunadili na chanzo, tutadili na mguu. Leo tutadili na chanzo kinachosababisha mguu wako uume. Kwa sababu tukidili na chanzo katika mguu wako, tukaliondoa lile shina, ule mzizi, automatically mguu wako utapata kuwa mzima. Yes.
0758719632. Hiyo ndio nambari ambayo unaweza ukashirikiana nasi kwa kutuma ujumbe wa maandishi, lakini ukapiga simu yako ya moja kwa moja ukianza na neno chanzo. Huyu anasema chanzo kinachofanya asiolewe na kupata kazi leo anaomba kiondoke, anaitwa Mary. Huyu anasema chanzo kinachosababisha asiolewe na baba watoto wake leo kitaondoka. Huyu anasema chanzo cha kutokukaa kwenye ndoa yake kinaisha leo kwa jina la Yesu. 0758 719632, 0758 719632. Hiyo ndio nambari ambayo unaweza ukashirikiana nasi kwa kutuma ujumbe wa maandishi, lakini pia ukapiga simu yako moja kwa moja kutuma hitaji lako ukianza na neno chanzo. 0758719632. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, mchungaji, naomba muombee awe mwaminifu katika maisha ya wokovu. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, chanzo chake cha kutokupata kazi leo kiondoke. Halo, kwenye laini ya simu.
Amen.
Hello?
Sauti ya nani kutoka wapi?
Unaongea na Onesimo kutoka Dodoma.
Karibu.
Aseni, mimi na kifungo cha magonjwa katika familia yangu na biashara.
Okay, umesikiza somo la leo?
Nimesikia.
Manake kuna chanzo kinachosababisha iko kifungo kiendelee kuwepo kwenye familia yenu. Sasa leo tunaenda kuomba iko chanzo kiweze kuondolewa.
Amina.
Tukiweza kuondoa chanzo, hilo tatizo ambalo nadhani lipo litaondoka automatically. Kwa hiyo tutakapoanza maombi, jiungamanishe ili tuweze kuondoa hilo chanzo ambalo linasababisha maisha kuwa magumu na hizo biashara kutokwenda kwenye familia yenu.
Sawa.
Ubarikiwe na Mungu.
Amina.
0758719632. Hiyo ndo nambari ambayo unaweza ukashirikiana nasi kwa kupiga simu, lakini pia kutuma ujumbe wa maandishi ukianza na neno chanzo. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, anaomba muombee familia yake, chanzo cha ulevi, chanzo cha magonjwa, leo waagane nayo. Anasema kwa imani Mungu anatenda. Naitwa Agnes Paul. Huyu anasema chanzo kinachosababisha kichwa cha uume kupungua, anasema leo kinaondoka, na chanzo kinachosababisha korodani kuvimba leo kinaisha. Mungu awabariki. Anasema chanzo cha tatizo kelele za ndoa leo, anasema kitoweke, anaitwa Godfrey. Huyu anasema chanzo cha yeye kutokuingia kwenye ndoa leo kimekwisha, anaitwa Devota. Huyu anasema chanzo cha magonjwa leo kinaondoka, anaitwa Tom. Huyu anasema kwa majina yake anaitwa Rachel Zakaria, anatokea Dodoma. Chanzo cha uvimbo tumboni, anasema kuchukiwa na majirani na kuota ndoto mbaya leo kitaondoka.
Hizo ni nguvu za giza. Yaani hizo ni nguvu za giza ambazo amezisema dada Rachel, ambazo anasema kuchukiwa, lakini pia uvimbe kwenye tumbo. Hizo ni nguvu za giza. Kwa hiyo tukidili leo na iko chanzo, hizo nguvu za giza ambazo zimekaa katika hilo tumbo zikiondoka, kibali chake kimeweza kurudi.
0758759632, 0758719632. Hiyo ndio nambari ambayo unaweza ukapiga simu yako moja kwa moja, lakini pia ukatuma ujumbe wa maandishi ukianza na neno chanzo. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha umaskini katika familia yao leo kitaondoka. Naitwa Ana kutoka Musoma. Huyu anasema Bwana Yesu apewe sifa. Samueli anasema chanzo cha kuzuia kuwa na ndoa yake anaomba kiondoke. Anaitwa Mr. Peter kutoka Dodoma. Chanzo kinachozuia mafanikio yake kiondoke leo. Huyu anasema chanzo kinachosababisha kutokuelewa shuleni leo kinaondoka. Huyu anasema chanzo cha kukosa mtoto leo mwisho, yanaitwa Sara. Huyu anasema chanzo cha kutokufanikiwa kila ukifanya mambo hayaendi kinaisha leo, anaitwa Mama Good.
Huyu anasema chanzo cha kutokuolewa kitoke leo. Amen. Karibu.
Amen. Kingine, wote ambao wametuma message na kupiga, baada ya muda mfupi tunaenda kufanya maombi. Yesu akasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Haradali ni punje ndogo sana. Yaani imani yako hiyo uliosema chanzo, umejua chanzo, hiyo imani hiyo ndo ambayo Yesu alikuwa anaitafuta aliyokufanya kwenye maisha yako. Jiungamanishe katika haya maombi. Nitakapoenda kuomba, nitakapokuwa natamka na wewe tamka. Haya maombi nitakapokuwa natamka na wewe tamka. Alafu kama unaumwa popote, kama unaumwa kwenye tumbo, weka mkono wako kwenye tumbo. Kama ni ugonjwa unaotoka kizazi na kizazi na kizazi, hakikisha unaweka mkono wako kwenye kitovu. Kwa sababu kitovu kiliunganishwa na mama, mama naye alikatoka kitovu na kwao. Kwa hiyo kinaenda generation na generation. Kwa hiyo utaweka tu mkono wako kwenye kitovu. Kama ni mguu, weka mgonjwa wako kwenye mguu. Kama ni mwili mzima, shika kwenye moyo wako. Kama ni kichwa, shika kwenye kichwa chako. Nitakapoenda kuachilia matamko, kwa sababu ulimwengu wa roho tunaushinda kwa matamko yenye imani na mamlaka. Nitakapoachilia haya matamko, lazima chanzo kiondoke. Na chanzo kikiondoka, adui anaondoka na uzima ni lazima uingie kwenye mwili wako. Kwa hiyo muda mchache nitaanza kwenda kufanya maombi na wewe, lakini kunaona kuna simu.
Ndio. Halo, kwenye laini ya simu.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, sauti ya nani kutoka wapi?
Unaongea na Kevin Mwani Michael kutoka Chang'ombe, Dodoma.
Karibu.
Chanzo cha ugonjwa wa kisukari kitaisha leo. Nimeugua kwa muda wa miaka kama 5 inaenda.
Amen, amen, amen. Lazima Bwana akuponye.
Amen, amen.
Amina. Jiungamanishe kuwa na imani kwamba unaenda kupokea uponyaji.
Amina, amina.
Amina.
0758719632. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Chanzo kinachozuia asizae leo mwisho. Anaitwa Elizabeth kutoka Dodoma. Huyu anasema chanzo kinachosababisha mchumba wake kumchukia akiwa na ujauzito wake kiondoke leo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema leo chanzo kinachotengeneza ukuta kule kazini asipate kibali ili kutimiza haja yake. Anasema injili leo iondoke. Pia chanzo kinachofanya isipate kibali cha leseni na cheti ya udereva visipite. Anasema kibali leo viondoke. Anaitwa Jackson kutoka Imagi.
Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini imagine mtu anatafuta leseni muda mrefu. Leseni tu haipati. Na kuna wengine dada hawamalizi shule. Yaani mtu anafika level fulani mwaka wa 3, semester ya pili amalizi shule na anaona kawaida. Kumbe kwao kuna mstari wa kuto kusoma chuo kikuu. Na mtu anaona ni kawaida kabisa. Anaacha hiyo kusoma anaenda kushika kamera. Au anaenda kuwa mpishi. Kumbe chanzo ni kwao. Babu na babu waliapa akasema hautamaliza chuo. Na unaona ni kawaida kabisa, lakini chanzo. Tuendelee na message.
0758719632. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Leo chanzo cha presha kiondoke. Anaitwa Dexura. Bwana Yesu apewe sifa. Anaitwa Sara. Chanzo cha magonjwa katika familia yake anasema naomba kiondoke kuanzia sasa. Chanzo cha kusumbuliwa na sehemu za siri leo kitatoka. Anasema chanzo cha kutokupata mtoto leo kiondoke. Naita Kaiulua. Anasema chanzo cha kutokupata kazi leo kitaondoka. Naitwa Isaac kutoka Dodoma. Anasema Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Anasema chanzo cha kutokupata mchumba leo kiondoke. Huyu anasema chanzo chake cha kutokurudi nyumbani anasema kuanzia leo kiondoke. Na huyu anasema chanzo cha kinachosababisha amani katika ndoa kiondoke leo, barikiwa.
Amen. Lakini pia ninapenda nikukaribishe sehemu ambapo Mungu amenipa kanisa hapa Dodoma, kanisa la Reality of Christ Church. Liko pale kituo cha basi cha Kilimo Kwanza, nyuma ya Capital City Mall. Ninakuaga ni tuna ibada kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 6 na siku za Ijumaa kuanzia saa 11 mpaka saa 1 usiku. Ijumaa ni maombezi ya mtu mmoja mmoja. Ninakuaga ninafanya maombezi, ninapita kwa kila mtu.
Kwenye kila kichwa cha mtu ninaweka mkono na kuomba. Na siku ya Jumapili tuna ibada yetu ambazo zinakuwaga ni ibada nzuri sana. Kwa hiyo ninapenda nikukaribishe wewe ambaye unasikiza redio Uzima, wewe ambaye unaangalia kupitia YouTube channel yetu ya Reality of Christ Dodoma. YouTube unaweza kaangalia, tuko live. Lakini kwenye Instagram yangu ya Godfrey_the Disciple pia ninapatikana, niko live. Kwa hiyo yote ambaye anasikia habari kupitia mitandao, kupitia redio, ninapenda nikukaribishe kesho kanisani tuweze kuomba pamoja, tuweze kuonana pamoja na tumalize dakika chache ili niweze kuingia kwenye maombi sasa.
Sawa, huyu anasema chanzo cha biashara yake kutokwenda leo iwe mwisho. Anaitwa Zuia, anasema asimame kwa imani. Huyu anasema chanzo cha yeye cha kutokupata alama anazotamani kuzipata katika mitihani yake leo kiondoke. Priska kutoka Mkonze anasema chanzo cha kutokufanikiwa kimaisha kiondoke leo kwa jina la Mungu. Huyu anasema chanzo cha kutokupata maisha bora ya kumcha Bwana mwisho leo, anaitwa Musa. Halo, kwenye laini ya simu.
Halo, Bwana
Sauti ya nani kutoka wapi? Amina, karibu.
kwa jina naitwa Janeti kutoka Dodoma.
Ndio.
Nasumbuliwa na sipati mchumba mimi kiukweli, ni muda mrefu sana nimetafuta nimekosa.
Umetafuta?
Hivyo tu.
Mchumba.
Aha, dadangu ni chanzo. Sema chanzo kinachozuia nisiweze kuondoka kwenye, nisiweze kuingia kwenye ndoa leo kinaondoka. Sema hayo maneno.
Chanzo kinachozuia nisiweze kuondoka kwenye ndoa, nisiweze kuingia kwenye ndoa leo kiondoke.
Yes, ninapoingia kwenye maombi, amini tunaondoa iko chanzo. Kama ni tatizo kwenu, lipo kwa ndugu zako, lipo kwa kizazi na kizazi, tuondoe iko chanzo ili Mungu aweze kuruhusu wewe uweze kuingia kwenye ndoa. Sawa dadangu?
Amina.
Amina, amina.
Huyu anasema chanzo cha mafarakano leo kiondoke, anaitwa Samuel. Halo, kwenye laini ya simu.
Hello.
Sauti ya nani kutoka wapi?
Naitwa Clemencia John kutoka Mchuka.
Karibu.
Mchungaji, mimi naomba nisaidie maombi, nasumbuliwa na mguu ulianza hivi na miaka 15 tangu uanze kuuma mpaka sasa hivi umeanza huku.
Sawa. Sema chanzo ambacho kinaleta magonjwa kwenye mguu leo ni mwisho.
Asante.
Tamka hayo maneno.
Haya.
Sema chanzo kinachosababisha mguu kuuma leo ni mwisho.
Chanzo kinachosababisha mguu wangu kuuma leo ni mwisho.
Si una imani Yesu anaenda kukuponya?
Amina, nina imani.
Basi nitakapoanza kuweka maombi, kufanya maombi, utaushika huo mguu wako, sawa eh?
Amina.
Amina.
Huyu anasema chanzo cha madeni leo kiondoke.
Asante.
Karibu.
Amina. Basi nadhani wengine wote mnaweza mkatuma maombi yenu ama message kupitia namba yangu binafsi 0719 367 002, 0719 367 002, ama kwa kupitia Instagram yangu Godfrey_the Disciple, lakini pia kwenye YouTube Reality of Christ Dodoma nitaweza kupata mawasiliano yako.
Halo, kwenye laini ya simu. Sauti ya nani kutoka wapi?
Habari ya mzee. Naitwa Samuel Mataluma kutoka Ikoha, mtoto wa ahadi.
Karibu.
Mimi naomba niombee na ugomvi na mdogo wangu wa kike hauishi.
Ni ugomvi ambao hauishi. Unaamini iko chanzo kinachosababisha magomvi leo kinaondoka?
Amina.
Amina. Tutakapoenda kuomba utatamka, sawa?
Amina.
Amina.
Sawa, huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, anaitwa Sara. Chanzo kinachofanya asiwe na furaha katika wokovu kiondoke. Na ujumbe mmoja wa mwisho tukahitimisha, anasema chanzo kinachosababisha yeye kujichua leo kiondoke kabisa.
Nilisema tatizo la kujichua sio tatizo dogo.
Ndio.
Hili ni tatizo kubwa sana kwa vijana, aidha wa kiume au wa kike, na wapo makanisani, lakini kuna kitu kiko nyuma, kuna pepo liko nyuma. Kwa hiyo leo tunaenda kuondoa vyanzo vya ninyi kujichua wote, wa vijana wa kiume, vijana wa kike. Ni kitu ambacho hakiongelewi, lakini tatizo kubwa sana kwa kizazi chetu.
Kwa hiyo leo Mungu anaenda kuwafungua na kuwaweka huru. Basi naomba niweze kwenda kuomba. Message zingine nadhani tutaendelea kupokea, lakini kama nilivyosema namba 0719 367 002 unaweza ukatuma ujumbe wako, ama kama Mungu amefanya kwenye maisha yako, ninaomba nipate ushuhuda kwako. 0719 367 002. Hiyo ni namba yangu binafsi. Utaniambia kitu ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako ili tuweze kushare wote kwa pamoja. Basi leo kwa sababu tuna dini na chanzo, weka mkono wako pale ambapo unadhani ni ugonjwa wako upo, na nitakapokuwa ninaomba, kama unaweza kufuatisha maneno, fuatisha haya maneno, alafu ninaenda kuziondoa hizo nguvu za giza. Baba, katika jina la Yesu, fuatisha maneno, sema: Baba, katika jina la Yesu, leo hii nimesikia, leo hii ninaamini chanzo chochote kilichokaa na kujificha kwenye maisha yetu, pepo lililokaa nyuma ya ugonjwa ninaopitia, pepo lililokaa nyuma ya addiction ninayopitia, pepo lililokaa na kusababisha nisiache kuvuta sigara, pepo lililokaa na kusababisha HIV, pepo lililokaa na kusababisha kisukari, pepo lililokaa na kusababisha ugonjwa katika huu mguu, pepo lililokaa na kusababisha mafarakano, pepo lililokaa na kuleta kila aina ya magonjwa yote, leo hii ni mwisho wenu katika huu mwili. Leo hii mnauachia huu mwili. Ewe pepo uliyekaa ndani yangu, unasababisha kila aina ya ugonjwa, leo ni mwisho. Ewe pepo uliyekaa ndani yangu na kusababisha aina ya tabia mbaya, leo ni mwisho wangu. Katika jina la Yesu utaachia huu mwili na utaondoka. Ninaamini katika haya maombi ninaenda kuwa huru. Kaa kimya. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, popote ambapo mkono wako umewekwa, popote ambapo mtoto wako ameweka mkono, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, aidha ni kichwani, aidha ni kifuani, aidha ni tumboni, aidha ni kwenye miguu, ama sehemu za siri, ama kwenye ufahamu wake, ama kwenye mikono, popote mkono wake ulipowekwa, Baba, ni mkono wako ndipo umewekwa sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe pepo uliyekaa umo ndani katika huo mwili, ewe pepo, ewe jini, ninyi mizimu ambayo mmekaa ndani ya huo mwili na kusababisha hayo magonjwa na kusababisha hizo tabia na kuleta mafarakano, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninauruhusu huo moto ulao sasa uanze kupita ndani yake. Huo moto ulao sasa uweze kupita ndani yake, kuanzia kwenye utosi. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, moto ulao, ule moto unaoteketeza, consuming fire, consuming fire, moto wa Roho Mtakatifu uweze kupita sasa, uweze kupita sasa. Ninyi nguvu za giza mnanisikia, ninyi nguvu za giza mnanisikia, nguvu za giza kwa majina yenu, kwa levo zenu, pepo lililokaa, pepo lililokaa, huo moto unakuunguza sasa. Pepo lililokaa, huo moto unakuunguza sasa. Jini lililokaa, huo moto unakuunguza sasa. Mizimu iliyokaa, huo moto unakuunguza sasa. Madhabahu zilizokaa humo ndani zenye uhalali, huo moto unawaunguza sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, huo moto unazidi. Huo moto unazidi ndani yenu sasa. Huo moto unazidi kwenye huo mwili sasa. Huo moto unazidi kwenye huo ugonjwa sasa. Huo moto unazidi kwenye iko kifua sasa. Huo moto unazidi kwenye hilo tumbo sasa. Huo moto wa Roho Mtakatifu unaongezeka, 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 Unaongezeka kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yes, yes, yes. Mwisho wako umefika sasa kwenye huo mwili. Mwisho wako umefika sasa kwenye huo mwili. Ninakuamuru kuanzia sasa, achia huo mwili. Yes. Achia huo mwili, uondoke kwenye huo mwili sasa. Achia huo mwili, uweze kuachia huo mwili na kuondoka sasa. Achia huo mwili uweze kuondoka sasa. Achia huo mwili uweze kuondoka sasa kwa jina la Yesu. Yes, ndo hao wanaondoka. Hizo nguvu za giza zinaondoka kuanzia sasa. Hizo nguvu za giza zinaondoka kuanzia sasa, na unapona kwa jina la Yesu. Yes, uponyaji unaingia sasa kwa sababu hiyo nguvu ya giza imeondoka. Hilo tumbo, uvimbe kwenye hilo tumbo unaondoka sasa hivi. Hiyo miguu iliyokaa muda mrefu kuuma inaachia. Iko kisukari kinaachia. Iko kifua kinaachia. Iko kichwa kinaachia. Kwa jina la Yesu uponyaji uwe permanent. Kwa jina la Yesu uponyaji uwe permanent. Kwa jina la Yesu pokea huo uponyaji kuanzia sasa, na huo ugonjwa usirudi tena. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uwe mzima na ukatembee tena, ukafanye kazi tena. Amen. Amen. Na iwe hivyo. Basi ninapenda nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kipindi chote, lakini ninakualika kesho karibu kanisani kuanzia saa 3 mpaka saa 6 pale Capital City Mall nyuma. Ukiulizia tu kanisa lilipo utaelekezwa, ama geti la 3 baada ya geti la fedha, shule ya fedha, unaacha geti la kwanza la fedha, geti la pili, geti la tatu ni geti jeusi. Ingia humo ndani upande huo kwenye huo ukuta, humo ndani utaliona kanisa. Tutaanza kusifu saa 3 mpaka saa 6. Mungu awabariki, muwe na usiku mwema. Amen.